Kwa kazi umeyatenda.
Tunasema asante Bwana, utukufu na heshima yote Bwana unatambua kwa wema wako na upendo wako.
Tunaamini utatenda mambo makubwa mchana wa leo. Tunaamini kuna mengi ya zaidi ambayo umeandaa kwa ajili yetu siku ya leo. Tunaamini Bwana umetuleta hapa kwa shabaha kubwa, Yesu Masia.
Kwa wetu milele na milele, nani kama wewe Yesu?
Basi acha mapenzi yako yafanyike mchana wa leo.
Nani kama wewe Bwana wa mabwana?
Tunahitaji uwezo wako na kuonekana na ukatenda mambo makubwa.
Maana jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, Bwana wa mabwana, waweza na kwa jina la Yesu.
Asante Kristo Mwokozi wangu. Wewe ndio mfalme wetu Jehova, kimbilio letu Yesu. Asante Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tuko mbele ya Mungu.
We are in front of God.
Tulifika mahali hapa ni kuabudu Yesu Kristo.
We came here to worship Jesus Christ.
Tulifika hapa ni kuongea na Mungu, kuongea na baba yako.
We came here to talk to God. Talk to your Father.
Kwa hiyo muda huu ni muda kwenda kujitambua,
This is time to come recognize ourselves.
kwa maana maombi ya mwenye dhambi inasemeka ni kama ni kelele mbele ya Mungu.
The prayer of a sinner is noise to the ears of God.
Na tumefika hapa tuzungumze naye, ni sharti tujitakase, kwa maana yeye ni utakaso.
We came here to talk to Him, so you have to purify because He's a saint.
Yeye ni utakaso,
He's a saint, he's purified.
na ni sharti mbele ya kuja kwake inabidi utakasike.
In front of us, before coming to Him, you have to be purified.
Ndio maana kipindi hiki tunakitia katika kipindi cha kuomba msamaha, kuambia Mungu atusamehe kwa maana tumekosa.
That's why this time we're going to forgive. Tell God to forgive us because we've done something wrong.
Hakuna aliye kujitaa yeye ni mtakatifu katika dunia hii.
Nobody is a saint.
Tunakosa hata kwa mawazo, hata kwa masemo.
We go wrong even in our thoughts, the way we talk.
Ndio maana muda huu usipoteze, ni muda wa wewe kushuka chini ya msalaba na kuomba Yesu ni rehemu kwa yote niliyatenda.
That's why you shouldn't waste this time. It is time for you to go down on the cross and tell Jesus to forgive you for all you've done.
Karibu kwa nyimbo ambayo itatuongoza katika kipindi hiki.
Welcome with a short song that's going to lead us into this time.
Na utakapoimba nyimbo hii, utakapokuwa ukiimba nyimbo hii, ni muda wako sasa ya wewe kutafakari namna gani ulitembea katika wiki nzima.
And when you're singing this song, it is your time for you to think how you've been walking before God.
Ni watu gani ambao ulikosea?
How many people did you wrong?
Ni watu gani ulibishana nao?
How many people did you have an argument with?
Ni watu gani pia walikukwaza? Kwa maana